نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات Allah وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darasa za Ahkaamul-Janaaiz tulizokuwa tukidurusu katika mwezi wa Ramadhani, tulisita kidogo kuendelea na kitabu cha Muhammad Nasiruddin Albani cha Ahkaamul-Janaaiz kwa haja maalum, na haja yenyewe ni kuzirejesha akili za waumini na nyoyo zao katika wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kila wanapokuwa wanasoma Ahkaamul-Janaaiz, wasije wakaghafilika na wasia wa Mtume. Kwa nini wanasoma Ahkaamul-Janaaiz? Duniani wasiokuwa Waislamu, jambo la kuzungumzia mauti ni jambo linaloonekana limepitwa na wakati, wanasema ni kitu kisichokuwa na maana. Anakuwa na maana mwanadamu pale tu anapokuwa hai au mzima na afya, lakini akianza kuwa katika maradhi na akiondoka duniani, kwa wasiokuwa Waislamu huwa hawajali tena nini kinafuatia baadaye. Wakiwaona waumini wanazungumzia nini kinafuatia baada ya mauti, wanaona hawa watu ni wenye ideology ya kipumbavu kuzungumzia maisha mengine baada ya mauti. Lakini kwa upande wa waumini, kwa wao kila kitu kina lengo, kila kitu kina thamani, kila kitu kinataka kuzungumzwa cha binadamu. Tokea uhai, mgonjwa anapotoka duniani bado panataka pasomwe darsa maalum kuhusu mauti, na wasia wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa kuwa unahimiza hivyo, basi zisije akili za waumini zikachoshwa na kuzungumzia darasa za jeneza, darasa za mambo ya mauti, zisije zikachoshwa nafsi za waumini kuona hii subject gani. Yaani binadamu huwa na kawaida ya kutaka kujua nini kitatokezea duniani tu katika maisha yake, afanye nini, kitu gani kimekuja, tuzungumzie baada ya swala, mtu swali vipi. Lakini mambo ya baada ya mauti huja yakawachosha watu kuonekana kwamba yako mbali, na panazungumzwa nini kwa mtu aliyekwishakufa. Mtume anasema akthiru, fanyeni sana, sifanye kidogo kidogo, Msifanye kupoteza wakati, isiwe ni habari inayozungumzwa wiki mara moja labda, au mwezi mara moja, au mwaka mara moja. Akthiru, fanyeni sana kila wakati. Min dhikri hazimi alladhati, fanyeni wingi katika kujikumbusha kitu chenye kuondosha au chenye kukatilia mbali ladha ya uhai, nacho ni almaut. Kauli hii ya Mtume inatosha kutuonyesha kwamba kuna jambo kubwa sana lenye kupatikana faida yake katika kujikumbusha jambo hili. Basi tusione tabu hata kidogo kusita kuendelea kwenye kitabu kwa dharura maalum, ili kuzishtua nyoyo za waumini zisije zikachoka au zikapoteza lile lengo la kusomwa subject fani ya habari ya jeneza. Na huenda mtu akajiuliza tena, baada ya mauti kuna sheria yoyote ile? Naam, katika Uislamu sheria iko mtu kwake tokea yuhai na mpaka baada ya mauti yake, mambo ya kufanywa pale ni sheria tupu. Lakini hutoweza kutia thamani sheria hiyo ya mtu baada ya kufa kwake, madhali hulijui lile lengo lenyewe la ile subject. Huwezi kuona umuhimu wake. Utaona mtu hapa anaweza akajifanyia lolote baada ya kufiwa na mtu wake, anaweza akajitafutia jambo la kuonyesha kwamba yeye anajikurubisha kwa Mola wake kwa kutafuta thawabu zake yeye au za maiti wake, kwa kulifanya jambo tu lolote lile la kiibada ibada. Katika Uislamu hata baada ya kufa mtu, basi sheria imeandama pale pale, asije mtu akakurupuka tu kutaka kufanya jambo la ibada hata mtu akishakufa, isipokuwa anapita katika sheria za Uislamu, anapita kwenye kauli za Mwenyezi Mungu, anapita katika kauli za Mtume, katika matendo ya Mtume. Hata baada ya mtu kufa bado Uislamu hapo unaonyesha thamani ya binadamu kwamba yeye almu'minu la yanjusu hayyan wala mayitan. Hii ni kauli ya Mtume katika hadithi sahihi, anasema mu'min hawi najisi tokea alipokuwa hai mpaka alipokufa, yeye mu'min ni tahir. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya, hakikisheni mnalolifanya mlio hai kwa ajili ya maiti huyo kwamba mnapita katika sheria, msije mkadhania kwamba huyo ni dead body, mambo yake yamekwisha. Mtu anaweza akajifanyia lolote au akaachilia mbali asifanye lolote lile, si muhimu sana. Waliokuwa si Waislamu, maiti ana muhimu sana kwao, na hata anapokufa binadamu uzunguni huko watu wanapiga simu tu, kuna watu maalumu kazi zao kushughulikia maiti, wao ndo wazikaji, halafu wanachaji gharama zote, wenye maiti wao wanalipa gharama, that's all, yamekwisha mambo. Hata ile kwenda kule makaburini wengine hawendi, wengine ndo kidogo huenda pale kwa dakika 5-6 makaburini pale, wakaweka mashada ya maua na hivi na hivi, yamekwisha. Mtume kawataka wafuasi wake waumini wafanye wingi wa kujikumbusha fani katika subject za Uislamu. Kuna subject ya dhikri mauti, kujikumbusha mtu mambo ya kifo. Basi katika darsa zilizopita nyuma tuliona nafsi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu wakati ikiwa katika sakarati mauti, nini alikuwa akisema? Alikuwa akisema Allahumma hawwin alayya sakarati almaut. Ndo subject inakuja mahala kama humo, kumuona mtume Mwenyezi Mungu akramul khalqi anaomba kwa Mwenyezi Mungu, Mola wangu nifanyie wepesi sakarati almauti. Inaonyesha kwamba pana uchungu, pana kitu kizito. Hata mtume wa Mungu akaomba dua hiyo. Wayaqulu subhanallah, na pia akisema ametakasika Mwenyezi Mungu, inna lilmauti la sakarat, hakika kwenye kifo kuna sakara, kuna mvinyo, kuna hali ngumu. Ikiwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu anaomba dua kama hiyo, ndio suala linakuja, famadha nasna'u nahnu, nini tutafanya sisi tuliokuwa si mitume? Yule aliyekwisha samehewa madhambi yake yaliyopita na yatakayokuja, aliyepata usahihisho kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mwenye tabia, yuko juu ya tabia tukufu, Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hana wasiwasi ikiwa yeye anaomba dua kama hiyo wakati kama huo. Famadha nasna'u nahnu wallahu yaqulu, na ilhali Mwenyezi Mungu anasema wanazi'ati gharqan, na hapa kwa malaika wenye kuzing'oa arwahi za watu wabaya kwa vishindo, na wengine wanashitati nashta, na hapa kwa malaika watakaokuwa wakitoa roho za watu wema kwa utaratibu. Pamoja na utaratibu huo, ile sakarati mauti bado ingalipo. Manake mtume Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa wenye kutolewa roho zao kwa taratibu. Yeye ndo anaosema subhanallahi inna lilmauti la sakarat. Famadha nasna'u nahnu, tutafanya nini sisi? Wallahu tabaraka wa taala yaqulu walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, na huku Mwenyezi Mungu anasema na laiti ungeliona pale watapokuwa malaika wanatoa roho za makafiri, basi panafanyika mambo makubwa pale, lakini binadamu hawaoni. Kwa ufupi, yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, wanawapiga nyusoni mwao na vichogoni mwao, na huku wanawasimanga kwa kuambia wadhuku adhaba alhariqi, onjeni adhabu ya kuunguza moto sasa hivi. Famadha nasna'u nahnu waqad wasafa lana Amr ibn al-As, sahaba Amr ibn al-As radhiyallahu anhu amesifia kwetu sisi mauti. Mtu anapokuwa kwenye safara, ma huwa al-maut, ni kitu gani mauti, ili mtu ajiandae. Amesifu mauti hayo baada ma mata, baada ya kufa kwake huyu Amr ibn al-As. Waraahu ibnuhu Abdullah fi al-manami, mwanawe Abdullah akamuona baba yake usingizini. Na kuonana watu usingizini si jambo la upuuzi. Al-arwahu junudun mujannada, roho za viumbe ni katika majeshi yake Mwenyezi Mungu yasiyotambulikana, ni katika mambo ya miujiza. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufisha nafsi zote wakati wa kufa kwake. Wallati lam tamut fi manamiha, na hata zile nafsi ambazo haziwi zenye kufa wakati zinapokuwa usingizini mwake. Panafanyika mambo ya miujiza mtu anapolala. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, Mwenyezi Mungu huizuia au huzizuia nafsi ambazo amezihukumia kufa. Wayursilu al-ukhra, na akavipelekea viwiliwili vya binadamu pale vitu vingine vya kutumia temporary wakati wa usingizi. Ila ajalin musamma, mambo haya yanafanyika kila siku kila wakati mpaka ufike ule muda uliotajwa wa mtu ahadi yake, ndio hapo tena anapata yale mauti yaliyoandikiwa. Wakati mtu kapewa kitu cha kutumia hicho matumizi hayo, basi arwahi huwa zinaonana kuanzia walio hai kwa walio hai, wanazungumza usingizini watu, na mpaka walio hai na waliokufa wanaonana na kuzungumza. Mambo ya ruhu ni mambo ya ajabu. Yasalunaka ani ruh, na nakuuliza Muhammad kuhusu habari ya roho hizi. Qul ruhu min amri rabbi, waambie roho ni katika jambo la Mola wangu peke yake. Al arwahu junudun mujannada wama utitum min alilmi illa qalila, na kabisa hamkupewa elimu ya kujua habari hizo isipokuwa vitu vidogo vidogo tu vya kujisaidia katika uhai wenu. Kuonana arwahi usingizini ni kitu ambacho kipo, na kile ambacho utakuwa unakipokea kwa aliyekufa zamani kistadi vizuri sana, kizingatie vizuri sana, ni jambo ambalo lazima likupe headache, ikupe wewe umepata homework kubwa kuzungumza na mtu aliyekufa zamani akakwambia maneno, basi yazingatie vizuri. Amr ibn al-As baada ya kufa mwanawe Abdullah akamwona usingizini, faqala lahu, mtoto mtu akamwambia baba yake, ya abati laqad kunta tatamanna, baba wewe ulikuwa unatamani, wa anta hayyun, na wewe ukiwa hai, tatamanna ahadan yasifu laka almauta, ukitamani atokezee mtu akusimulie mauti yakoje. Na hivi sasa waqad dhuktahu, wewe ndio umekwisha kuyaonja hayo mauti. Fasif li almauta. Abdullah anamwambia baba yake, basi baba nisifie mimi mauti ushayaonja, ulikuwa ukitamani ulipokuwa hai atokezee mtu akusifie mauti kitu gani?
Sasa basi umeyaonja, hebu msifie mie mwanao mauti yakoje? Qala Amru ibn al-As akasema kumjibu mwanawe, ya Abdullah, ewe Abdullah, raaituni fi sakaratin, kwa hakika nimejiona mimi nilipokuwa katika sakarati al-mauti, kaanna samaa, kama kwamba mbingu qad intabaqat ala al-ardi, zimeambatanishwa, zimeambatana na ardhi, imekuwa hakuna juu na chini, ni vitu ambavyo vimekaa pamoja. Jinsi ya dhiki niliyokuwa nikiipata pale. Fikiria mwenyewe, iwe mtu anahisi yuko katika ulimwengu au katika uhai ambao hakuna kutizama juu, hivi mbali iliko mwezi, nyota, hakuna kutizama juu, anakuta vile vitu viko pamoja vyote. Yuko vipi mtu maisha yake? Isitoshe, sio tu kwamba mbingu na ardhi kad intabaqat, wa kaanni atanafasu min thuqubi ibra, kwa hali hiyo na mimi nikajiona kama kwamba ninavuta pumzi kutoka katika tundu ya sindano, sizipati hewa ya oxygen, siipati kuivuta vizuri, kama kwamba inapita katika tundu ya sindano naivizia kwa taabu. Isitoshe, wakaanni usfurun, na mimi nikajiona kama ni kijidege kidogo. Kijidege hichi ala miqlati zaitin, kiko juu ya mafuta yachemkayo kwa nguvu sana, na mimi ni kijidege. Araaitum zaita alladhi, mnayaonaje kwani mafuta ambayo yudhau ala nari, yaliyokushawekwa juu ya moto. Pale pana frying pan, pana karai la kuchomea bajia, karai la kuchomea chipsi, karai na vitu kadhaa kadhaa, sambusa, nini nini, ni vitu ambavyo huviziwa mafuta yachemke barabara, halafu vitiwe mafuta ambayo tayari yamewekwa juu ya moto, liyulqa bihi ashiya, ili vipate kutumbukizwa ndani yake vitu. Pale mafuta unayaonaje? Basi yeye anajiona ni kijidege kidogo kimetumbukizwa mle, jinsi ya uchungu au uzito wa sakarati mauti. Kaanni usfurun ala miqlati zaiti la huwa yatiru, anajiona hawezi kuruka, fayanju, akaokoka na adhabu ile, wala huwa yamutu fayastariha, wala hawezi kufa akapata kupumzika adhabu ile. Hadha huwa almautu, haya ndiyo mauti namna gani inavyokuwa. Yakulu shairu, mshairi anasema almautu kasun, mauti ni gilasi ya mvinyo, wa kullu nnasi sharibuhu, na watu wote watakunywa chombo hicho, hakuna atakayeokoka nacho. Ya laita ilmi baada almauti maddaru, yale iti ilmu yangu ingelikuwa baada ya mauti ninajua ni nyumba gani nakwenda kukaa. Addaru daru naimin in amilta biha, na nyumba za huko ni nyumba ima itakuwa ya neema kama utaitendea kazi, yurdhi ilaha, kazi ambayo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Wa in khalafta, na kama utakwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, fannaru, nyumba ya huko ni moto. Huma mahallani, hayo ni mahala mawili, ma lilmar'i ghairuhuma, hakuna kwa mtu yoyote binadamu nafasi nyingine isiyokuwa hiyo. Fandhur linafsika, basi angalia kwa upande wa nafsi yako, aya dari takhtaru, ni nyumba ipi utaichagua binadamu. Ma lilibadi, hakuna kwa ajili ya viumbe, siwa alfirdausi, isipokuwa ni pepo ya Firdausi, in amilu, kama watafanya mambo mema, wa in hafau, na hata wakiteleza baadhi ya wakati wakafanya mambo ya kumkera Mwenyezi Mungu, fa in hafau hafwatan, wakiteleza mtelezo mmoja, farabbu ghaffarun, na huyo Mola mlezi ni mwenye kusamehe sana. Almautu kaanna samau, mauti yamekuwa kama kwamba ni mbingu, intabaqat ala al-ardhi, zimeambatana na ardhi, wa kaanna al-insana, na kama kwamba mwanadamu yatanafasu min thuqbi ibra, anavuta pumzi katika tundu ya shindano, wa kaannahu usfurun, na kama ni kidege kidogo, ala miqlati zaitin, juu ya mafuta ya chemkayo. Samaun intabaqat, mbingu zimeambatana na ardhi. Wa nafsun daqat, Na nafsi imekuwa katika dhiki. Wa insanu yataqallabu ala zaiti, na mwanadamu anagaragara na kupinduka juu ya mafuta. Kalmuhli, kama myayuko wa shaba, yaghli fil butuni, unavochemka katika matumbo. Kaghali lhamimi, kama mchemko wa maji ya moto. Arrasulu yaqul, Mtume wa Mungu anasema subhanallahi inna lilmauti la sakaratun allahumma hawwin alayya sakaratul mauti dunyaka sa'atun. Kwa hivyo darasa hii ni spesheli kukwambia binadamu uliyopata bahati ya kuzindukana ukawa umekaa pahala panazungumzwa darasa ya mauti, unaambiwa duniaka, hii dunia yako unaoishi, saatun, ni saa chache zinapita tu, masaa tu. Tena masaa haya sirau zawali, ni yenye kuondoka haraka mno mno, haraka yake. Na halafu wa innamal uqba khuludul maali, na hakika mwisho wake ni kuingia milele kwenye matumaini ya umilele, imma mema au mabaya. Je, fahal tabi'u alkhulda ya ghafilan, ndio utauuza umilele ewe ulioghafilika? Watashtari dunya almuna wadhalali, na ukainunua dunia iliyokuwa duni na iliyopotea. Allahumma hawwin alayya sakaratul mauti, Mtume anasema katika sakaratul mauti, e Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi wa sakaratul mauti. Wa Fatimatu tabki bintuhu Az-Zahra, binti yake Mtume yuko pale analia sana kuona baba yake anatamka maneno hayo, akahakikisha kwamba hii ni sakaratul mauti, anamkosa baba yake sasa. Mbali ya kwamba anamkosa Mtume, kwa upande wake Fatma sasa anapoteza baba yake mzazi. Walam yakun ma'a rasuli siwaha, na wakati huo mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika watoto wake wote aliyowazaa saba, hakuna aliyebaki hai mwingine isipokuwa Fatima. Wote wamejifia, aliyebaki sasa ni Fatima. Tabki az-Zahra, analia yule ambaye mtume kwake ilikuwa kama ni maua yenye manukato mazuri, kimpenda mno. Watakulu, na katika kilio chake anasema wa karbahu ala karbika ya abatahu, je, msukosuko ulioje leo, nasikitikia juu ya msukosuko wake ewe baba unaupata. Walhabibu yaqulu lahu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu anamjibu mwanawe, yaqulu laha, anamjibu mwanawe kwa sababu anakurubia sasa katika kuomboleza. Mwanamke ni mwanamke, hata nani. Ndiyo maana Mtume akawakataza hawa wasende katika makaburi, wasifatane na wenye kushindikiza jeneza, wasifike kule. Wanawake ni wanawake. Huyu mtoto wa Mtume, Mtume anamzima, anamwambia ya Fatima, la karba ala abiki ba'da al-yawm, hakutakuwa tena na msukosuko juu ya baba yako baada ya leo. Kwa hivyo poa moyo wako, tulizana. Mimi sasa nakwenda kwenye arifqil a'la, urafiki mtukufu zaidi kuliko duniani, nakwenda katika urafiki wa juu mbinguni. Kwa hivyo sasa wewe wacha maneno ya kusema ya abatahu ala karbika ya abatahu. Wewe sasa hivi unaweza ukaomba dua kuniombea mie baba yako, na kama unaniona nimekaa kimya sisemi kitu au ninasema ovyo, wewe sasa hivi hapo kazi yako ni kunilakinia mimi maneno ya la ilaha illa Allah, nipate kukumbuka na mimi niyaseme. Fa inna man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Siku za mwanzoni Mtume aliwahi kutamka ya kwamba yoyote atakayekuwa mwisho wa maneno yake ni kusema la ilaha illa Allah, basi ameingia peponi. Hii si kama mtu hakufanya lolote. Baadaye zimekuja aya za Qur'ani kunasikhi kauli hiyo. Sasa ilivyo, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kauli haitoshi. Hakika wale wenye kusema rabbuna Allah kisha wakasimamisha Amri za Mwenyezi Mungu. Hawa ndiyo tatanazalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Siku za mwanzo kulikuwa hakuna sheria yoyote, basi ilikuwa mtu hata akitamka tu la ilaha illa Allah kavuka. Lakini sasa kwa kauli hiyo haimtoshi mtu, lazima kuwe na amali nyingine. Tayib, wa yusallimu ruh, hatimaye mjumbe wa Mungu akaisalimisha roho yake takatifu ila khaliqiha, kwa muumbaji wake. Wayanamu tahta atbaki turabi, na ikawa mjumbe wa Mwenyezi Mungu naye pia kama binadamu wengine akalala chini ya tabaka za mchanga chini, kachimbiwa kaburi kazikwa. Mwanamke ni mwanamke. Imepokelewa kuwa watakulu Fatima, Bibi Fatima alisema kumwambia Sayyidina Bilalu wakati anarejea mazikoni, alimwambia ya Bilalu, ewe Bilali, kaifa tawwa'at lakum anfusukum, vipi zimekulazimisheni kwenu nyinyi Waislamu wanaume nafsi zenu, vipi antadau Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fi turabi, kumweka mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenye mchanga, vipi mmeona jambo hilo? Fayaqulu laha Bilalu, karukwa na roho, halaumiki. Waislamu wote walibabaika kifo cha mtume kwa hakika, kila mmoja alikuwa na fikra zake na maneno yake. Huku Saidna Umar kachagawa, anasema atakayemsikia yoyote anasema mtume amekufa, basi atamkata kichwa. Fadhaa ilikuwa kubwa mno, kubabaika kukubwa mno. Hapo si katika wakati wa mchezo. Na huku Fatima anamwambia Bilali, kaifa tawwa'at lakum anfusukum an tad'u Rasulullah sallama fi turabi. Lakini aliyemuuliza alikuwa amepata ulezi kwa mtume na ameshiba elimu kwa mtume. Fayakulu laha Bilal, Saidina Bilal akamjibu kwa mkato, kauli nyepesi kabisa, akamwambia ya rahanata Rasulillah, ewe harufu njema ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, bibi mtukufu Fatima, walladhi ba'atha abaki bilhaqi, na apa kwa yule ambaye kampeleka baba yako katika jambo la haki la utume na kulia yamini, law istata'na an narfa'ahu ila samai, sisi pengine mapenzi yetu yamekuwa makubwa zaidi kuliko wewe mwanawe, hutujui tulivyo sisi. Kwa yeye Muhammad tungekuwa tuna uwezo sisi wa kumnyanyua kuelekea mbinguni tukamtundika tu, tuwe tunamuona tu yule pale yule pale, wallahi la faalna, tungefanya hivyo. Walakin kaifa, lakini vipi tufanye hivyo? Waqad anzala Allahu ala abiki Qur'anan, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameteremsha juu ya baba yako kisomo, yakulu fihi, Mwenyezi Mungu anasema kwenye kisomo hicho, minha khalaqnakum, kutokana na hiyo ardhi tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya hiyo ardhi tutakurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka kwenye ardhi ndiyo tutakutoweni kwa mara nyingine. Sasa tutakwenda kinyume vipi? Na Mwenyezi Mungu kamteremshia baba yako Qur'an. Analo Bibi Fatma la kumwongezea Saidina Bilal, hana tena, ikabaki kugeuza mgongo, kuingia ndani na vilio. Ibnu Adama atadri madha yaqulu laka almaliku, e mwanadamu, unajua nini atakwambia yule mfalme aliyemiliki mbingu na ardhi? Wa anta ala khashabati alghusli, na wewe ukiwa huko kwenye kitanda cha kukoshewa, wakati pumzi ndiyo huna tena. Yakulu laka, mfalme atakwambia ya ibna adama, ewe mwanadamu, aina sam'uka, uko wapi usikizi wako leo? Sheti akuulize kwenye hawasi alizokupa Mwenyezi Mungu, maana pengine usikizi huo mtu hakusikilizia yenye faida na yeye kwa maisha ya baadaye akhira, kasikiliza mambo ya dunia tu, upuuzi tu, nyimbo tu.
Mwenyezi Mungu anamuuliza mja wake wakati anakoshwa pale, aina samuuka, uko wapi usikizi wako? Ma asamaka, ni kipi kilichokufanya kuwa kiziwi leo? Leo usikii kitu wewe. Aina sautuka, iko wapi sauti yako? Ashaji, iliyokuwa kali mno. Ma akhrasaka, ni kipi kilichokufanya ukawa bubu usemi? Aina rihuka tayyib, iko wapi harufu yako nzuri ulipokuwa ukijipenda kunukia kila wakati? Ma ghayyaraka, leo ni kipi kilichokubadilisha? Ile harufu ile unayo. Na hapa watu walio hai wasipochukua uangalifu, basi maiti atawanukia vibaya. Kila wakati wanakuwa waangalifu, hata kama washamkosha basi wataweka kule ndani aliko maiti, japo kuwa udi uwe unafukafuka moshi wake hivi, wanamwaga marashi, wanafanya hivi, kwa sababu akighafilika kidogo tu mwili wa mauti wa maiti utawanukia vibaya. Aina quwwatuka, ziko wapi nguvu zako kiumbe wewe? Ma adhaafak, ni kipi kilichokufanya ukawa dhaifu sasa hivi? Aina ma, ziko wapi mali zako? Hapa ndipo pahala pagumu patapomfanyisha mtu huzuni kuliko yote. Almalu, ufunguo wa kufungulia aljanna ni mali. Akipata mtu pesa, basi amekuwa na key, amekuwa na ufunguo, miftahu aljanna. Akitaka basi anafungua na ingia ndani, na ukimpotea ufunguo huu akiutumia vibaya, basi almalu. Hapa patapokuja kule suala aina maaluka, hapa ndipo pahala patakapomsononesha maiti wakati anakoshwa. Suala hili gumu sana, zito sana, na litaleta mambo ya kujuta bila kiasi. Mali alikuwa nayo nyingi mtu hakuifanzia mambo ya khairati. Kwa mali hiyo yeye alikuwa ndo kafanya taghi, innal insana la yatgha an raahu istaghna. Na Mwenyezi Mungu anasema kawaida ya mwanadamu huwa anakuwa na jeuri wakati anapojiona ametosheka, hahitaji chochote kwa mtu mwingine, kila kitu anacho yeye mwenyewe na anachokitaka atakifanya, na anayemtaka hata mke wa watu, hata mume wa watu, yeye atakwenda naye, na akitaka kumharibu mtoto yoyote, hata mtoto wa mfalme, basi atamharibu kwa mali yake alionayo. Sasa linakuja swala, aina maluk, iko wapi mali yako? Ma afqaraka, ni kipi kilichokufakirisha sasa hivi wewe? Ulidhani kwamba iko siku utakuwa hahe hohe. Watulafu fil kafani, baada ya hapo mwili huo wa mwanadamu unazongereshwa au utazongereshwa ewe mja kwenye sanda. Watudhau fi na'shika, na utawekwa katika kitanda chako cha jeneza. Sasa atadri madha taqulu, wewe sasa maiti unajijua nini utasema? Wa anta kharijun min baitika, na wakati umeshaiacha nyumba, watu wameshaitwa, haya tafadhalini jamaa, njooni tukachukue maiti. Walikuwa wakipiga soga nje pale, mwenzao yuko ndani. Wallahi, tafakuri ya mauti haipo. Hizi darsa zinakuja zinafufuliwa hivi kwa makusudi, mtu anapokwenda mazikoni ajijue tu alau sasa hivi niko wapi, na huyu nilokuja kumshindikiza kwangu alikuwa ni nani? Siku yetu ya mwisho tumeonana wapi? Tumezungumza nini? Na yeye kishayaona yale mauti, sijui mimi nitayaona kwa sura gani, kwa vipi, pahala gani? Basi watu kaa kitako wakawa wanazungumza mambo ya kidunia, michezo, nini nini, halafu toka amri, haya njooni tukachukue maiti ndani sasa. Basi je, unajua nini utasema wakati uko nje ya nyumba yako, watu washakutoa, aidha wanakupeleka msikitini kukuswalia au wanaenda kukuzika? Wa auladuka wa atfaluka liyatama, na wakati huo umewaacha watoto wako na vyengine vidogo vidogo vichanga, mayatima, baba mtu ndo wewe, umeifariki dunia.
Umewaacha yabukuna, wanalia, min haulika, pambezoni mwako, wamelizunguka jeneza lile wanalia. Turafrihu ruhu ala na'shi almayiti, roho ile basi huwa inapepeuka pepeuka juu ya kitanda cha maiti wakati ule. Watakulu, lakini haya ni mambo ya kimiujiza, haya ni mambo ya kiungu, haya ni mambo hayaonekani na walio hai. Wakati ule roho inakuja zake inazunguka zunguka juu ya kitanda cha maiti. Roho haifi hiyo, ni mwili tu umesangaa pale, haufanyi kazi, lakini roho ipo. Watakulu, roho ile huwa inaanza kusema maneno ambayo hayasikilikani na walio hai, na wangesikia walio hai wangeanguka chini wote wakazimia, wangepoteza fahamu watu wote. Roho inasema nini? Ya ahli, ya abnai, enyi watu wangu, enyi wanangu, la talabanna bikum dunya, isije ikakuchezeeni na nyinyi dunia, kama laibat bina, kama ilivyotuchezea sisi. Sisi imetuchezea, najuta, najuta, enyi wanangu, enyi watu wangu, isikuchezeeni dunia kama laibat bina, kama ilivyotuchezea sisi. Wengine dunia imewachezea mpaka wakatamka maneno ya ajabu, kama Mungu ana kipande cha mbingu anauza, nitakinunua. Na wengine wakainua mkono juu, kama kuna Mungu basi na aweke chini mkono wangu. Ala, hawa wengine fidhuli yao imekuwa kubwa, mkono wake uling'ang'ana hapo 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 hapo, uling'ang'ana ukawa kama kijiti hapo hapo, kiasi cha kuonyesha wengine kama Mungu yupo kweli. Tayib, ya man, roho inaendelea kusema, enyi watu ambao sakantum diyarana, sasa mmekuwa ndo mnakaa katika nyumba zetu, wa akhadhtum amwalana, na mkazichukua mali zetu kudhirisi. Tunakwambia ni vipi? Laqad jama'tu almala, mwenzenu nimeikusanya mali, min alhalali walharam, kutoka kwenye halali na haramu menikusanyia tu, mimi nakumba tu. Wataraktuhu tatamatta'una bihi, na nimeiwachilia mbali hiyo mali, sikuichukua. Nyinyi mwaistarehea hivi sasa, nyinyi mwaistarehea mali niliyoikusanya, min halalin wa haramin. Wa sausalu anhu wahdi amama Allahi yawm alqiyama, na mimi nakwenda kuulizwa peke yangu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, peke yangu naulizwa mimi, na nyinyi mnastarehea mali hiyo, mali mnastarehea nyinyi, mimi nakwenda kuulizwa peke yangu. Falmalu lakum, basi mali imekuwa yenu nyinyi, walhisabu alaina, hisabu ni juu yetu sisi. Walidha qala Yahya ibn Muadh, na kwa ajili hiyo ndiyo maana akasema mwanachuoni Yahya ibn Muadh au sahaba wa Mtume Yahya ibn Muadh radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema indama yamutu ibn Adam, wakati anapokufa mwanadamu, yusabu bimusibataini, hufikwa na misiba miwili, lam yusab bihima ahadun, hajapata kufikwa yoyote na misiba miwili kama hiyo. Almusibatu alula, msiba wa mwanzo, annahu yatruku malahu kullahu, ni kwamba yeye anaiwacha nyuma mali yake yote. Huu ni msiba mkubwa huu. Mtu kuondoka duniani akaacha mali yote, mbele anakokwenda haimsaidii kitu, ni msiba mkubwa. Walmusibatu thania, na msiba wa pili, annahu yusalu an malihi kullihi, ni kwamba yeye ataulizwa kutokana na mali yake yote yote, hakuna pahala ambapo pataachwa hivi hivi. Yusalu an malihi kullihi, ataulizwa kutokana na mali yake yote. Hapo ni kwenye kitanda, wakati mtu maiti yuko nje nyumba yake. Na vile vile, atadri madha yakulu laka Allahu, sasa unajua mja nini atakwambia Mwenyezi Mungu au nini anakwambia Mwenyezi Mungu indama tulad, wakati unapozaliwa wewe, wakati unapozaliwa kutoka katika tumbo la mama yako mja, Mola wako huwa ana maneno maalum anakwambia. Haya ni mambo ya siri, Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu kaja kuyajulisha baadaye kwetu sisi kwenye Qur'ani, kwenye sura Al-A'raf tulikuwa hatuyajui. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Ni mambo ambayo kaja kutujulisha baadaye, hatukujua kwamba Mwenyezi Mungu alituuliza alastu birabbikum, je, nakupelekeni duniani mtakataa mimi si Mola wenu? Mwenyezi Mungu anasema nafsi zote zilijibu, qalu shahidna ala anfusina, walijibu tunakubali, tunashuhudia juu ya nafsi zetu wenyewe kwamba ni Mola wetu. Mwenyezi Mungu akaziambia nafsi, antakulu yawma alqiyamati, msije mkasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa kutokana na haya tumeghafilika nayo. Basi atadri madha yakulu laka Allahu indama tuladu, unajua nini Mwenyezi Mungu anakwambia wakati unapozaliwa? Thumma madha yakulu Allahu laka indama tamutu, kisha nini Mwenyezi Mungu atakwambia wakati wa kufa kwako? Indama tuladu, wakati unapozaliwa, watakhruju min rahimi ummika, na ukawa unatoka katika tumbo la uzazi la mama yako. Yusiru Allahu laka, anafanya siri Mwenyezi Mungu kukwambia wewe, bihadhihi alkalima, neno hili lifuatalo. Yakulu laka, husema Mwenyezi Mungu kukwambia wewe, ya abdi, ewe mja wangu, laqad akhrajtuka ila dunya, mimi sasa nimeshakutoa unaelekea duniani mja wangu. Akhrajtuka min rahimi ummika, nimeshakutoa salama usalimini katika tumbo la mama yako, ila dunia, waelekea duniani sasa. Nimekutoa naqiyan, ukiwa umetakata, nadhifan, safi, huna madhambi, taqiyan, hapo ulipo ni mcha Mungu. Ukiulizwa nani Mola wako huna vya kujibu isipokuwa Rabbi Allah. Na watu wakiupasua moyo wako wakakashifu ndani, watakuta la ilaha illa Allah ndio kitu chenye kilichopo ndani ya moyo wa mtoto mchanga, hata azaliwe na Parisi, hata azaliwe na nani, kila mtoto mchanga. Kullu mauludin au kullu ghulamin yuladu ala alfitra, kila azaliwaye, kila mtoto anakuja kwenye fitra ya Uislamu tu. Hakuna mnasara, hakuna myahudi, hakuna nani, yeye ni la ilaha illa Allah ndio mola wake. Basi Mwenyezi Mungu hukwambia fala tughayyir amanati, mja wangu nakupeleka duniani sasa, usibadilishe amana yangu, nakupa amana hii ya la ilaha illa Allah, usibadilishe. Wa indama tudha'u fi na'ashika, na wakati unapowekwa katika jeneza lako, yakulu laka Allahu, Mwenyezi Mungu kwambia, ya ibn Adam, e mwanadamu, laqad kharajta min ad-dunya, sasa ushatoka duniani. Na la kusikitisha, umeondoka duniani bikulli dhunub, na kila dhambi umefanya wewe. Alam tadhkuru wasiyati, hivyo ndio hujakumbuka wasia wangu. Nimekwambia kwamba usibadilishe amana yangu, nakupa amana na kuweka duniani kwa malengo maalum. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba mimi jini wala mwanadamu isipokuwa kuniabudu mie peke yangu. Hivyo ndo hujakumbuka wasia wangu. Atadri madha yakulu laka alqabru, na vile vile unayo habari kaburi litakwambia nini. Indama tudau fihi, wakati wewe utapowekwa ndani yake. Yakulu laka alqabru, kaburi litakwambia yabna adama, ewe mwanadamu, ehe, ushafika kwangu sasa. Nakuuliza, ajamaata dunya ami dunya jamaatka, wewe ndo uloikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Zama mambo leo sasa hivi haya, dunia imekukusanya au umeikusanya? Maana ulikuwa na pupa, utosheki, unakusanya. Sasa umefika wapi? Umeikusanya dunia au dunia imekusanya wewe? Atarakta dunia ami dunia tarakat, umeiwacha dunia au dunia imekuacha wewe? Ista'dadta lilmauti, ewe mja umejitayarisha na mauti. Amil maniyatu ajalatka, au hayo mauti yamekukumba kwa haraka. Ya ibn Adam, laqad kharajta min at-turabi, wewe ulitoka kutokana na udongo.
Waudta ila turabi, na sasa umerejea kwenye udongo tena. Kharajta min aturabi bila dhanbin, ulitoka kwenye udongo bila dhambi hata moja, lakini waudta ila turabi wa kulluka dhunubun, umerejea kwenye udongo, wewe kila kitu chako ni dhambi. Mkono umekamata haramu, miguu imekwenda kwenye haramu, macho yametazama haramu, masikio yamesikiliza haramu, ulimi umesema haramu, na ulimi umeonja haramu, na tumbo lako limejaza haramu vile vile, na utupu wako vile vile umetenda haramu vile vile. Kulluka dhunubun. Sasa mimi nikufanyeje? Kaburi nakwambia sasa, unadhania mimi nitakufanyaje? Na watu hufanya mchezo na kaburi. Binadamu anafikia kwenye mchezo kwenye kaburi mpaka anakubali yeye yuhai, avishwe sanda, alazwe kwenye mwanandani wa kaburi, kwa sababu mchawi kasema, ili timu yetu ipate kushinda. Hatuwezi kushinda mchezo huu sisi ila apatikane mtu ajitolee muhanga, alale mtu hai, alale katika mwanandani wa kaburi. Halafu anaambiwa tutaita jina la timu ile ya upinzani, tukiita mara tatu wewe usiitikie bwana, lakini tutapoita timu yetu wewe utaitikia. Subutu, subutu, aitikie. Atakubali wapi Mwenyezi Mungu kufanyiwa mchezo kama huo? Akifika kwenye mwanandani watu wanamuita pale mara tatu, timu ya upinzani akuitikia. Sasa wanamuita kwenye timu yao wenyewe, asubutu. Eh bwana, usitufanyie utani bwana we, itikia sasa hivi. Aitikie, kesha kufa kweli. Mwenyezi Mungu atakubali. Pale kaburi humwambia mtu, sasa hivi unadhani nitakufanyeje mimi wewe? Wewe umetoka kwenye udongo, huna dhambi hata moja, na umerejea sasa kwenye ardhi, kila kitu chako ni dhambi. Wa adhanu lisha. Ya hapo. Atadri madha yakulu laka alwahidu alqahharu, unaelewa nini atakwambia kwa wewe, atakwambia wewe yule aliye mmoja pekee yake mwenye kuteza nguvu kwa lolote atakalo. Indama yati alaika al-lailul awwal, wakati utakapokufikia wewe usiku wa mwanzo. Indama yati alaika al-lailul awwal, usiku wako wa mwanzo. Liawwali maratin fi qabrika, kwa siku yako ngeni ya mwanzo, siku ya mwanzo kabisa kaburini. Jana umezikwa, ikiwa dhuhuri, ikiwa alasiri, sasa jua litakuja kuchwa, uingie usiku kaburini. Usiku huo ni mpya kwake yeye mtu, usiku wa mwanzo hajapata kulala pahala kama hapo. Amezoea kuanzia mtu wa chini, pengine ana kitanda chake cha mayowe cha kamba kile na mto wake wa usumba, analala bukheri, usingizi unapata vizuri. Pengine hali yake inamruhusu kupata kitanda cha samadari na godoro la usufi, bukheri, anapumzika vizuri. Na pengine hali yake yeye inamruhusu kulalia godoro la sponji, na halafu kuna vitu vinampepea mafeni, na mwingine ana AC kabisa, air conditioner, bukheri kabisa wa afya. Lakini hata yule hahe ho he anolala nje barazani, na awe muhuni, mwizi, jambazi, hanapo pa kulala, analala ovyo barabarani tu hivi hivi, barazani hivi hivi, akipata gunia hivi namna, hata yeye pia vile vile hatopata mtu mshituko kama ana ambali mbaya kuliko usiku wa mwanzo, the first night, usiku wa mwanzo kaburini. Ama usiku huu mzito sana. Atakhiari kile kitanda cha mayowe kilikuwa bora, samadari yake maskini ilikuwa bora, chumba chake japokuwa kilikuwa na joto duniani, vidirisha vidogo, kijumba chenyewe mbavu za mbwa, kibanda cha mgongo, basi kile atakikumbuka kile. Na yule anolala barabarani ataikumbuka barabara yake. Da, ule upenu nilokuwa nikijipenyeza pale mimi du, kumbe ni bora mara laki kuliko hapa.
Je, unajua nini atakwambia Mola wako indama yati alaika al-lailu al-awwali liawwali marratin fi qabrika, usiku wa mwanzo kwa mara ya mwanzo kwenye kaburi lako. Atadri madha yaqulu laka, atadri indama yajannu al-layl, wakati utaanza kuingia usiku, giza hilo linaingia sasa. Tokea hapo kwenye shimo hilo, ukiingia usiku, usiingie usiku, giza giza. Mtume anasema inna hadhihi alqubur mamlu'atun dhulma, hakika haya makaburi msifanye mchezo nyie, yamejaa giza kikubwa. Wa inna Allaha yunawwiruha bisalati lahum, Mwenyezi Mungu anayatia nuru kwa sala zangu mimi kuwasalia maiti Waislamu, dua zangu mimi kuombea Waislamu. Akifa mtu nambieni nisimame kumswalia, sheti mnambie, kwa sababu kuna kiza kikubwa sana humu, ikiwa mchana ikiwa usiku. Sikwambii tena uingie usiku. Wa yarkha sudulahu, usiku kawa tena umeburura lile guo lake la kiza, maana guo lile uburura mpaka chini, huoni kitu, kitazama juu, pembeni, kulia, kushoto, chini ya miguu yako pale pale ukioni kitu. Noti imekudondoka chini ya miguu yako uioni mpaka upate mwangaza, chini ya miguu yako pale hakuna kitu ukioni. Waqad farakta an-nawma ala sariri, ukiwa umeshauaga usingizi kwenye kitanda, litanama ala turabi, ili ukalale juu ya udongo sasa. Watarakta zawjata, ukiwa umemweka mbali kabisa mkeo nyuma duniani, wal auladi, na watoto, au umemweka mumeo mbali kabisa duniani, wal auladi, na watoto wako duniani, litanama wahidan faridan, ili sasa ulale peke yako mmoja tu, mmoja tu, hakuna hata kumwambia da, una habari wewe, umbano wa kaburi umekuwa mkubwa. Huna hata ile kumwambia mtu bwana, mwenzangu vipi huko, mimi huku nimelibana vibaya mbavu. Peke yako. Yakulu laka alwahidu alqahar, katika wakati huu hapa ndo Mwenyezi Mungu aliye mmoja mwenye kuteza nguvu atakwambia, abdi, mja wangu, rajau, sasa wamesharejea waliokuja kukuleta hapa, kuanzia watoto, ndugu, jamaa, marafiki, nani nani, rajau watarakuka, wamerejea wote duniani, nyumbani huko, wamekuacha wewe peke yako. Wa fi turabi dafanuka, na katika udongo wamekufukia. Walau dhallu ma'aka, na laiti wangedumu hapa pamoja na wewe, nakwambia ma nafauka, wangekaa juu tu uko wanalia, wakisambaragata, wakisoma, wakifanyaje, wewe huku tuko mimi na wewe sasa. Hata kama watakufundisha nini watu juu kule, ukiulizwa usiogope, jibu hivi, bwana we, sasa tuko mimi na wewe. Walau dhallu ma'aka ma nafa'uka, na wakae juu ya kaburi pale watu na talqini zao, kucha kutwa kucha kutwa, wanamfundisha mtu tu, sema hivi hapo, sema hivi hapo, ma nafa'uka, hawawezi kukunufaisha, labda wewe mwenyewe una amali njema. Mwenyezi Mungu anamwambia mja wake, walam yabqa laka illa ana, na hakuna kilichobaki sasa upande wako isipokuwa ni mimi. Wa ana alhayyu alladhi la amutu, na mimi ndo yule uliokuwa ukisikia yuhai sitokufa, yuhai sitokufa, ndo mimi. Sasa basi leo ndo leo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo ajuae. Tunaikata maudhui kwa leo hapa, insha Allah siku ya Alhamisi ijayo tutakuja kuondokea hapa.